Yesu unastahili. Piga makofi mengi kwa Bwana. Piga makofi kwa Bwana. Piga makofi kwa Bwana. Piga makofi kwa Bwana. Liadhimishe jina lake, yeye anayestahili kuadhimishwa. Haleluya, haleluya, haleluya! Peke yako unastahili. Mwadhimishe Bwana Yesu jioni ya leo. Mwambie Bwana Yesu, wewe unastahili, unastahili heshima na adhama, unastahili utukufu na mashangilio. Hakuna aliye kama wewe, peke yako unatosha. Piga makofi mengi kwa Bwana, ukilishangilia jina lake, ukiliadhimisha jina lake. Mwambie kwa kupigwa kwako mimi nilipona. Mwambie Yesu asante kwa ajili ya damu ya thamani ile iliyomwagika pale msalabani kwa ajili yangu. Mwambie ninakushukuru kwa ajili ya damu hiyo. Piga makofi mengi kwa Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Punga mkono wako namna hii kwa nguvu, tusalimiane tena siku ya leo, ikiwa ni siku yetu ya tatu ya semina ya neno la Mungu. Tunajifunza kufahamu ya kwamba Mungu ni Mungu wa marejesho. Somo letu kuu linatoka katika kitabu cha Yoeli sura ile ya pili mstari wa 21 hadi wa 27, na ule mstari wa 25 unasema, na ile miaka iliyoliwa na nzige, iliyoliwa na parale, iliyoliwa na madumadu, iliyoliwa na tunutu, Mungu anarejesha. Na ninaamini kwa siku chache ambazo tumekuwepo hapa, unaweza ukaona ukaelewa namna ambavyo Mungu ameendelea kurejesha vitu vya watu vilivyoibiwa kwenye ulimwengu wa kiroho. Naamini umeendelea kuona namna ambavyo Mungu anafungua na kusababisha mambo mbalimbali yaanze kurejeshwa katika ulimwengu wa kiroho, tukiamini kabisa kwamba imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Kwa hiyo kwa imani tunaamini vitu vya watu vingi kiroho na kimwili Mungu ataenda kuvirejesha kwa namna ya ajabu sana. Haleluya. Na jioni ya leo nataka nikufundishe kwa habari ya sheria ya dhambi na mauti pamoja na sheria ya Roho wa uzima. Tofauti iliyoko, ifahamu tofauti iliyoko kati ya sheria ya dhambi na mauti na sheria ya Roho wa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi nafikiri kama mnasikiliza, huwaga najikuta tu nimeshasema unaishi kwenye sheria ya dhambi na mauti. Inawezekana wengi imewachanganya wasijue sheria ya dhambi na mauti ni nini, lakini nikaongeza nikasema okay, nikufundishe sheria ya dhambi na mauti, lakini nikufundishe pia kwa habari ya sheria ya Roho wa uzima na nini tunatakiwa kufanya. Yesu Kristo apewe sifa. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Warumi, waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ile ya 8 na ule mstari wa kwanza, Biblia inasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Mstari wa pili, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Bwana Yesu asifiwe. Sheria ya dhambi na mauti kimsingi, Biblia inasema sheria ya Roho wa uzima imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kristo apewe sifa. Sheria ya Roho wa uzima kimsingi inatokea kwa Mungu aliye hai, na sheria ya dhambi na mauti ilitengenezwa kuanzia kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 3, wakati anguko la kwenye bustani ya Edeni lilipotokea. Adam na Hawa walipofanya dhambi ya kutokutii, walipoacha kutii, yako maneno Mungu aliyatamka kwao. Kristo apewe sifa. Bwana asifiwe. Sijui tuyasome kidogo. Mwanzo sura ya 3. Walipokosa utii mbele za Bwana, yako maneno Mungu aliyeachilia kwa Adam na Hawa. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Biblia inasema basi nyoka, sura ya 3 Mwanzo, alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke ati, hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani?
Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafunguliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafunguliwa macho yao wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustanini, Bwana Mungu asiwaone. Bwana akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akamwambia, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyu mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini ili ulilofanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani, utakwenda na mavumbi utakula kuliko hayawani wa. Bwana asifiwe. Narudia kusoma mstari wa 14. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni, na kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambayo nalikuagiza na nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yako siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakujia wewe, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakaporudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana umavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Nimesoma mistari mingi kidogo. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Habari hii ambayo nimeisoma inayomhusu Adam na Hawa iliyotokea punde baada ya Mungu kukamilisha uumbaji, akawaweka kwenye bustani ya Edeni, akaweka na masharti ya namna ambavyo wataishi ndani ya bustani. Bwana Yesu asifiwe. Jambo kubwa alilowapa akawaambia, miti yote ya bustani mnaweza kula, walakini mti wa mema, wa ujuzi wa mema na mabaya msiule. Kristo apewe sifa. Dhambi na mauti, au sheria ya dhambi na mauti, kimsingi inafungwa kwenye agano la kutokutii. Bwana asifiwe. Kutokutii, neno dogo tu. Sehemu yoyote utii unapokosekana, uwe na uhakika kuna madhara yatakayotokea kwa sababu ya lile neno kutokutii. Mungu alipotoa maelekezo, Hawa akafuatwa na nyoka kwamba ati hivi ndivyo Mungu alivyowaambia. Angalia namna ambavyo shetani anawezaga kugeuza sentensi Nyoka amekuja, wamwambie kwamba tumeambiwa tusile. Full stop. Fikiria wameanguka kwenye dhambi. Biblia inasema wakajificha kwa sababu wako uchi. Kuna watu wengi waga wanachanganya. Mungu ni roho, Mungu sio mwili. Adam na Hawa uwepo ulipoondoka walijikuta hawako tena kwenye uwepo wa Mungu. Nguvu ya Mungu ikaondoka ndani yao. Wanawezaje kumsogelea Mungu? Mungu anapowasogelea na kuwasemesha, umekula tunda la mti, badala ya kusema Baba nisamehe, Adamu akasema Mungu, mwanamke, mwanamke, tatizo mwanamke, sio mimi, mwanamke. Kwa nini utii? Mwanamke naye alipoguswa akaanza, Mungu sio nisamehe, tatizo nyoka, nyoka, nyoka. Jambo ambalo mpaka leo linagharimu watu. Yaani mtu anaona kabisa amekosea, kurudi kwenye utii aseme nisamehe, kunahitaji neema ya ziada. Kwa tunaposema sheria ya dhambi na mauti, anaposema hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Yesu Kristo, maana sheria ya Roho wa uzima imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Ni kwamba sheria ya dhambi na mauti ni roho ya kutokutii kila ambacho kiko sawasawa. Hiyo ndiyo sheria ya dhambi na mauti. Hakuna utii kwenye kile ambacho ni sahihi. Niliongea sana nikasema, ni nani asiyejua kwamba uzinzi ni dhambi? Ni nani asiyejua? Hadi mtoto mdogo anajua. Lakini kwani watu hawazini? Kwa nini? Sheria ya dhambi na mauti inamtoa mtu kwenye nafasi kwa kupumbaza ubongo mahali padogo sana pa kujua nini anatakiwa kufanya, na akafanya tofauti na kile anachotakiwa akifanya. Sheria ya dhambi na mauti iko hivyo, inamtoa mtu kwenye kweli na kumsimika mtu kwenye uongo. Bwana Yesu asifiwe. Sheria ya dhambi na mauti inaruhusu mtu aishi kwenye vitu vya hovyo akiamini kwamba ni sahihi. Kwa nini? Imebeba roho ya mapatilizo. Baba alikuwa hivi, mama alikuwa hivi, kwa inatia ganzi kwenye mioyo ya watu. Hakuna kumpenda Mungu katika roho na kweli. Mtu ataiimba dhambi anavyoweza, lakini hawezi kuiacha dhambi kwa sababu ya sheria ya dhambi na mauti. Na kimsingi tunaposema sheria ya dhambi na mauti kwenye kitabu kile cha Warumi sura ile ya 7. Bwana Yesu asifiwe. Warumi sura ile ya 7 kuanzia ule mstari wa 14, nisome kuanzia mstari wa 14. Biblia inasema hivi: kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo nilitendalo. Lakini kama nikilitenda lile ninalolipenda, nakiri ile sheria ya kuwa ni njema. Basi sasa si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema. Kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Basi kama lile nilipendalo ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile Kutenda lililo jema, liko lililo baya. Kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inapiga vita na ile sheria ya akili zangu na kunifanya mateka ya ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Ole wangu maskini mimi, ni nani atakaye niokoa na mwili huu wa mauti? Bwana asifiwe. Haya ni maneno ya Paulo. Alikuwa anajaribu kujitathmini yeye mwenyewe binafsi, namna anavyoishi na namna neno linavyotaka aenende. Na ndio maana toka siku ya kwanza nilishasema, ninapofundisha tamani kuchukua maneno haya yaingize ndani yako. Paulo alijifanyia tathmini mwenyewe namna anavyoishi na namna anavyotenda na namna sheria ya Roho wa uzima inavyomtaka atende. Anaanza kwa kusema, kwa maana torati asili yake ni ya kiroho, okay, lakini mimi ni wa kimwili, maana sijui nifanyalo. Yaani hii hata wewe unaweza ukajiuliza. Kuna mtu nilikuwa naongea naye leo akaniambia, mama, ninapoenda kufanya mabaya akili wala waga haipo, ila nikimaliza sasa ndio naanza kujuta moyoni, ila si nimekosea, ila si nimemtenda Mungu dhambi. Halafu unafanyaje? Unajua sheria ya dhambi na mauti, unajiparaguza, kwani nani kaniona? Imetoka hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema si mimi nitakaye nifanye hayo, ninatamani kabisa kabisa. Yaani sheria ya dhambi na mauti inakufanya usielewe mabaya, uone mabaya ndiyo sahihi na usitamani mazuri. Watu wengi wamejikinai kwenye maisha yao. Yaani mtu ameridhika kwenye position ya mikwamo, amekwama kiroho, amekwama kimwili, halafu ameridhika. Chanzo ni nini? Sheria ya dhambi na mauti ambayo iko ndani. Paulo anasema hivi, ninaona sheria ya dhambi na mauti iliyo ndani ya viungo vya mwili wangu, maana kutaka kufanya sipendi, lakini najikuta nimefanya. Sikiliza nikwambie, hakuna mtu anapenda kuumwa leo, akipona leo, kesho anaumwa, anakaa siku mbili, kesho kutwa anaumwa, anakaa mwezi mmoja, baadaye anaumwa. Yaani mwaka mzima yeye ni hospitali hospitali na yeye. Lakini afanyeje? Ile sheria ya dhambi na mauti imepata nafasi, imepata kibali, ina mamlaka ya kutawala. Kwa hiyo hata namna ya kujitetea ili atoke kwenye hilo teso hawezi. Hawezi, anakubaliana. Utamsikia mtu anasema, yani mimi ni wa kuumwa tu, ni wa kuumwa tu maisha yangu yote, ni wa hivi hivi. Anasemaje Daudi kwenye Zaburi ya 51? Mama yangu alinichukua mimba hatiani. Au nafikiri ni la kwangu? Ngoja tusome Zaburi ya 51. Bwana Yesu asifiwe. Sheria ya dhambi na mauti. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 5, Zaburi ya 51 anasema hivi, tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu. Tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani toka mimba inatungwa, imetungwa kwenye hatia. Unazaliwa namna hii, unazaliwa kwenye uovu. Hiyo ndio sheria ya dhambi na mauti, kwamba kitu kimo ndani, hata ungejitahidi namna gani, yaani kama sheria ya Roho wa uzima haijaingilia kati, usitarajie kuvuka ama kutoka kwenye hiyo sheria ya dhambi na mauti. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo asifiwe. Ni kitu ambacho mtu anazaliwa nacho automatically kulingana na mila na desturi tulizotokea.
Ni mwombaji kwao, lakini kwa sababu hajawahi kutengwa na ile sheria ya miungu ya kwao, unashangaa watu wanasema, yaani yule dada ni mwombaji lakini ana shida. Hayapo. Yule dada anampenda Mungu, anajitahidi sana kumtafuta Mungu, lakini yani kwa kweli shida kwake haziishi. Bwana Yesu asifiwe. Halafu utakuta mwingine mpaka wanaanza kusema tuna wasiwasi hata na hayo maombi yake. Maana unaweza ukamkuta mtu anaomba, lakini kuna tutabia fulani fulani hivi tunakataa kuingia kwenye neno la Mungu, tunakataa kabisa. Nakumbuka nilipoenda kuanza kuishi mahali fulani, Bwana asifiwe, kutana na mama mmoja alikuwa ni katibu wa fellowship kule KKKT, tunaitaga fellowship, vile vipindi vya maombi. Yeye alikuwa ni katibu wa fellowship, anaomba kweli, lakini sasa mimi kila nikikutana naye tukijadili jambo tunapishana. Alifika mahali akaanza kunichukia, nikawa napata shida, nikasema lakini hapana, hayuko sawa, kuna kitu hakijakamilika humu ndani mwake. Tukaenda hivyo hivyo. Wakati mwingine sasa unatumia hekima ya kimungu na mkwepa, msikae karibu, maana mkikaa karibu lazima ziwake. Au hujawahi kuona? Kaa vizuri na Mungu, halafu ukutane na mtu ambaye ni kweli ameokoka, lakini ndani yake ana madhabahu nyingine, hamtafika salama, hamtafika salama. Yeye atakuona wewe mbaya na wewe utamuona yeye hapana, ana shida. Kwa nini? Rohoni ndiko kwenye chanzo cha mahusiano. Hamwezi kuhusiana wakati mimi nimebeba Mungu mwingine na mwingine naye amebeba Mungu mwingine rohoni. Tukaitishana semina moja, walikuja wahubiri kutoka Dar es Salaam, wakafundisha somo la madhabahu na namna ambavyo sheria ya dhambi na mauti inakaa kwenye maisha ya watu. Kristo apewe sifa. Tukaingia kupiga mamiungu. Tulipoingia kupiga mamiungu, ngoma ikalipuka kwa yule dada. Kwanza ilikuwa taharuki kwa kanisa. Unaelewa taharuki kwa kanisa? Kiongozi mkubwa analipuka mizimu katikati ya maombi ya watu wengi. Wale wadogo waelewe nini? Hakuna kitu kigumu kama sheria ya dhambi na mauti, kwa sababu inawafanya watu wengi waendelee kuishi kwenye shida na matatizo. Hawataki kuwa wazi ili wafunguliwe. Maana anaanza kuwa hivi, pepo mimi nilipuke katikati ya watu, watu watanielewaje? Miaka mingi niko kanisani, siku nyingi nafanya kazi kanisani, lakini kumbe nina mzimu wa kwetu. Mimi siwezi kuamini katika hilo. Ni kesi ngumu sana. Na ndio maana ili somo kulielewa kunahitaji akili ya ziada. Kunahitaji akili ya ziada. Sheria ya dhambi na mauti, namna ambavyo imewakalia watu, kunahitaji jicho la tatu. Mzimu unasema hivi, huyu wa kwangu toka tu mimba yake inaingia. Kwani mama yake alizaa watoto watano wa kiume, baadaye akawa anatafuta mtoto wa kike, akaja kwenye kaburi langu. Wewe ni nani? Mimi bibi yake. Jina lako nani? Anatutajia jina la yule yule dada. Wakaja kaburini, wakaleta na sadaka ya mbuzi, wakaja kuniomba ili niwape mtoto wa kike. Nikamuuliza yule mzimu, wewe una watoto? Sina. Lakini saa ya Mungu wao kuwapa mtoto ilikuwa imefika. Kwa hiyo na mimi ndo nikabania hapo hapo. Mimba ilipotungwa akatungwa mtoto wa kike. Alipozaliwa wa kike wakapatana kwamba akizaliwa lazima wamlete kaburini kwangu. Wakamleta kaburini kwangu, wakanipa na sadaka. Nikamwambia huyu dada si ameokoka? Si anaomba, sema kama ni kunipiga na nipigaga sana. Lakini hajanikataa. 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 Kwa nini? Nina sheria yani ya sadaka. Kwa sheria ya dhambi na mauti, kumbuka, inatembea sambamba na sadaka zilizotolewa kwenu ili zikuungamanishe kwenye hizo madhabahu. Kristo apewe sifa. Tukamfungua ghafla, tabia za yule dada zikabadilika. Kuna watu unaweza ukateseka nao sana kwa kuona kwamba hawako sawa sawa. Rafiki, usipojifunza kukaa rohoni, utaenda jehanamu ya moto kwa sababu ya dhambi ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Utaenda motoni kwa sababu ya mtu mwingine. Sheria ya dhambi na mauti inabadilishana uhalisia wa maisha ya watu.
Mtu alitakiwa aishi A, sheria ya dhambi na mauti inampeleka kuishi B. Nilikwambia hivi, sheria ya dhambi na mauti haiogopi wewe ni nani kanisani. Haiogopi. Kati ya kitu mizimu haiogopi ni ile mtu eti kukaa kanisani, unatoa sadaka, wewe unaomba, wewe unafanya haiogopi. Kinachoogopwa na mizimu ni wewe kuifahamu kweli kwa habari ya sheria ya dhambi na mauti, na hiyo kweli ikakuweka huru ili uanze safari ya kwenda mbinguni. Hicho ndicho kinachoogopewa na miungu na shetani ambaye ni baba yao. Hicho ndicho anachokiogopa watu kuifahamu kweli, na ndio maana unaweza ukakuta hata kuandaa mkutano huu kulikuwa na msuguano mkubwa, kwa sababu shetani alijua hiyo kweli inayokuja kusemwa itawaacha watu wengi wakiwa huru ili waanze safari ya kwenda mbinguni. Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Kimsingi sheria ya dhambi au sheria hii ya dhambi na mauti huwaga ujue inazaa mauti kimwili na kiroho. Inamuua mtu kimwili, inamuua mtu kiroho kabisa. Kivipi? Fikiria, ulitakiwa saa hizi wewe umemaliza chuo kikuu. Sheria ya dhambi na mauti imepiga hivi, hakuna kusoma, imeua hivi. Ulitakiwa saa hizi uwe na familia yako, umetulia kabisa na mme wako na watoto wako, au na mke wako na watoto wako. Una watoto wanne, kila mtoto na baba, kila mtoto na mama. Fikiria umezaa watoto hao kwenye mazingira hayo, na wao wanazaaje? Kwa inaendelea kuua kimwili, itaua kila kitu cha kimwili ambacho Mungu alikikusudia kwenye maisha yako. Lakini uwe na uhakika target kubwa ni kukupeleka jehanamu ya moto. Sasa wewe unaweza ukawa unanishangaa kwamba mimi nimeokoka. Umeokoka kwa tunajua kabisa unaishi maisha ya dhambi. Mbingu ya nani hiyo unaenda? Na niliwahi kusema hivi, si kwamba watu wengi watakwenda jehanamu ya moto kwa sababu hawakumjua Mungu. Sheria ya dhambi na mauti ndio itawafanya watu wengi waende jehanamu ya moto, maana watu wameishi kwenye ganzi ya Mungu. Yaani fahamu za kujua kwamba kuna Mungu hazipo. Hazipo. Wako makanisani, wanaimba kwaya, wanafanya kila kitu. Wao ndio wazee wa kanisa, wao ndio wasimamizi wa kila kitu, lakini akili zimetiwa kwenye ganzi ya kujua namna ya kujiandaa kwa ajili ya safari. Uwe na uhakika hakuna mbingu kwa sababu mtu anaimba kwaya, kwa sababu mtu anakuja kanisani, kwa sababu mtu ni kiongozi. Iko mbingu kwa sababu mtu amekubali kuikataa dhambi, amekubali kufua mavazi yake kwa damu safi ya Yesu Kristo, akajiandaa, akajipanga. Hakuna safari isiyokuwa na maandalizi. Hujiandai alafu unatudanganya kwamba tunakwenda mbinguni. We, hiyo mbingu ni ya maboksi au ni ya mabati? Biblia inasema sisi ni bibi harusi wa Yesu, na bwana harusi anaandaa makao kwa ajili ya bibi harusi. Nyinyi mnafahamu bibi harusi akiwa anajiandaa kwa ajili ya harusi, heka heka inavyokuwaga kubwa. Anapambana, anaweza akanunua eleni mara tatu. Akanunua ya kwanza akasema hii hainifai, akanunua nyingine, akanunua kiatu cha kwanza akasema hiki hakitapendeza, akanunua gauni la kwanza, baadaye akasema hili gauni lina weusi weusi haling'ai, akabadilisha lingine. Hakuna gharama kubwa inatumika kama siku mtu anaenda kuolewa. Sasa besti, unatuambia unasafiri kwenda mbinguni, kisa unaimba kwaya, huna hata maandalizi ya safari ya kwenda mbinguni, halafu tunakwenda mbinguni, mbingu iliyoandaliwa na Yesu. Wewe umejiandaaje kwenda kwenye hiyo mbingu? Umejiandaa, umejipanga vipi? Umejipangaje? Unayo safari, unayo nauli ya kwenda, unazo heleni, unavyo viatu, umeshanunua na nguo za ndani kwa ajili ya kwenda. Maana mbinguni hakuna bwana harusi mwingine. Huu bwana harusi unaishia huku duniani. Kule mbinguni sisi wote ni mabibi harusi, tutavaa mavazi ya kufanana ili bwana harusi atulaki kwenye mji wa kwake. Huna mpango wa kujiandaa. Sheria ya dhambi na mauti imekaa moyoni, haikukumbushi kwamba dunia inakwenda mwisho, kwamba tunayo safari. Haikukumbushi. Uko kanisani, kwaya unaimba, lakini huna akili ya kujua Kwamba unatakiwa kujiandaa kwa ajili ya safari. Mbingu ya nani? Mbingu ya nani? Muulize jirani yako eti mbingu ya nani? Haleluya. Bwana asifiwe. Sheria ya dhambi na mauti inazaa mauti. Ngoja nikuonyeshe kitu. Warumi sura ile ya 6 na ule mstari wa 23. Mstari wa 3. Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi wake. Uzinzi wakamweka katikati. Wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii, nawe wasemaje? Nao wakasema neno hili wakimjaribu ili wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja, wakianzia tangu wazee hata mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati. Yesu akajiinua asimuone mtu ila yule mwanamke, akamwambia, mwanamke, wako wapi wale washtaki wako? Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Akamwambia, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako, wala usitende dhambi tena. Bwana asifiwe. Naomba niulize swali, hivi uzinzi unafanywa na mtu mmoja, mwanamke peke yake? Kumbuka tunajifunza sheria ya dhambi na mauti. Bwana asifiwe. Na mimi nasemaga hivi, akili za wanaume wengi zisipopona, sheria hii itawafanya wengi mpaka leo waende jehanamu ya moto. Kwa nini? Hawaziniki wanaume waga wazini mpaka leo. Kwani uongo? Si liko wazi hilo? Leo atokee mdada hapa kapigwa mimba na mwanaume wa hapa kanisani, tumbo la mama si litakuja hivi kanisani, na sisi tuna sheria, tutamtenga. Uongo baba? Mpaka atengeneze ndio turuhusu. Mwanaume huwaga hawazini hawa. Kwani wakati huyu mama amekamatwa anazini, alikuwa peke yake? Alikuwa na mwanaume ili uzinzi ukamilike? Lakini aliyepelekwa kushtakiwa kwa Yesu kwa sababu ya sheria ya Torati ni mwanamke. Torati naye imewaficha kwamba Torati inasema ukimkuta mwanaume namna hii anazini, apigwe mawe mpaka afe. Nasemaga hivi, yule mwanaume aliyekuwa anazini na yule mama, yumkini na yeye alikamata jiwe namna hii. Yesu huyu hapa, huyu tumemkuta anazini, sheria inasema tumchape jiwe mpaka afe, na wewe unasema na yeye alibeba jiwe. Kwani si Torati imemfunika? Si sheria imemficha? Kuna mambo magumu sana kwenye haya mambo, magumu mno, ambayo ninasemaga kila mtu macho yake yatiwe nuru. Wanaume wengi wanafanya uzinzi makanisani, ila huwezi kuwapata hata siku moja. Tumemkamata anazini, unasemaje na wewe? Kumbuka waandishi na Mafarisayo ndio watunza madhabahu, ndio watunza madhabahu, ndio wanapeleka mashtaka kwa Yesu. Kwa nini? Sheria imeshasema hivi. Wasijue kwamba wanayempelekea mashtaka yeye ni bingwa wa sheria rohoni na mwilini. Biblia inasema akainama chini akaandika. Ina maana alikuwa anafanya connection na mtu.
Na watu wanaendeaga tu mambo. Tengeneza connection na mbingu. Jamaa alipoinama namna hii, uwe na uhakika alimsemesha Baba kwenye kiti cha rehema kwamba Baba, kesi imekuja, ninataka niiamue kibabe rohoni ili wewe ujulikane na hawa watu wajue kwamba wewe ni Mungu uliyebeba sheria ya roho wa uzima ndani yako. Akaituliza mbingu, mbingu zikampa majibu. Mbingu zilipompa majibu, Biblia inasema akajiinua namna hii, akaangalia ili aone watu. Afu akawauliza swali, mmemkuta nasi? Uwe na uhakika Yesu ni roho. Alichungulia rohoni, akaziangalia roho za watu wote, akakuta na yule aliyekuwa nazini na yule mwanamke na yeye yupo, na yeye anataka mpige yule mama na jiwe. Akawaambia, asiyekuwa na dhambi. Hili ni swali la mtu binafsi. Ndio nilisema hivi, unataka kwenda mbinguni, jifunze kujitegemea. Acha kutembea na mwendo wa mtu mwingine, utafeli safarini. Hakuna kutegemeana kwenye safari. Alikwambia nani kwenye safari tunategemea? Kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe. Usiseme mimi naimba kwenye kwaya, ile kwaya wako vizuri na mimi nitaenda nao hivyo hivyo. Unaota huku umekaa kwenye kiti ukiwa unasinzia, alafu ukafikiria umelala. Bwana Yesu asifiwe. Swala la kwenda mbinguni ni la kwako, sio la mtu mwingine. Haleluya. Yesu alipochungulia kwenye mioyo ya wale watu, akaona uchafu uliojaa ndani yao. Akawaambia, asiye na dhambi ajishtaki mwenyewe, atupe jiwe. Biblia inasema jamaa walishtakiwa na nadhiri zao. Kumbuka makutano wote walikuwa wamejaa pale ni wanaume, kwa sababu sheria ya Wayahudi hakuna wanawake kwenda kwenye vikao. Eti leo tunakaa hivi kwa sababu ya neema ya damu ya Yesu iliyomwagika msalabani, hatuna, yani hayatukuti wala hayatupati. Tuna raha, tuna amani. Zamani kama hivi kanisa limejaa wanaume watupu, wanawake baki nyumbani. Kwa hiyo ujue ule mkutano ulijaa wanaume wote. Wote wakaanza kujikagua moyoni. Huyu akajikagua, wa pili akajikagua. Alafu ukishamaliza kujikagua unachapa mwendo taratibu, hakuna hata kumwaga mwenzio. Wakachapa mwendo mmoja, Biblia inasema wa kwanza hata wa mwisho, mzee mpaka kijana, wote wakachapa mwendo. Anainuka Yesu, anajikuta yuko peke yake na yule mwanamke. Kwa nini? Biblia inasema hivi, mimi nalikuja ili muwe na uzima, kisha muwe nao tele. Kwa siku zote naanza kukufundisha kwa habari ya sheria ya Roho wa uzima. Sheria ya Roho wa uzima ni kinyume cha sheria ya dhambi na mauti. Kama sheria ya dhambi na mauti imebeba mauti kimwili na kiroho, basi uwe na uhakika sheria ya Roho wa uzima imebeba uzima kimwili na kiroho, kwa sababu yule mama alikuwa afe kimwili na alikuwa afe kiroho. Kumbuka amekutwa anazini, hakupewa hata dakika moja ya kuambiwa atubu kwa habari ya ile dhambi. Kilichokuwa kinafuata ni mawe. Yale mawe yangemuua kimwili, lakini dhambi ya uzinzi ingempeleka jehanamu ya moto, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima imebeba uzima wa mwili na imebeba uzima wa roho. Yesu alipoingilia kati, ghafla yule mama akapona kimwili, hakufa kwa mawe wala akapona kiroho. Maana nina uhakika Yesu alipomwambia enenda zako usitende dhambi tena, sifikiri kama alirudi kwenye dhambi. Sifikiri. Alipona mwili, akapona na roho. Tafakari ya kwamba hivi, sheria ya dhambi na mauti inaua mwili, inaua roho. Sheria ya Roho wa uzima inaponya mwili, inaponya na roho. Imebeba uzima wa mwili, imebeba uzima wa roho. Ndio tunaenda kwenye jambo linaloitwa sheria ya Roho wa uzima. Ifahamu sheria ya Roho wa uzima. Nimeshaanza kukufundisha kwamba sheria ya Roho wa uzima inabeba uzima wa mwili, inabeba uzima wa roho pia. Inamfanya mtu atamani kumpendeza Mungu kila wakati. Na hii ni baada ya kifo cha Yesu pale msalabani. Siku zote sheria ya Roho wa uzima ikikaa ndani ya maisha ya mtu, inamfanya mtu apende.
Apende kutembea kwenye makusudi ya Mungu, apende kutembea sawa sawa na vile Mungu anataka atembee, apende kutembea akiwa analitumia neno la Kristo. Kwa nini? Sheria ya Roho wa uzima imebeba uzima wa mwili wa mtu, imebeba uzima wa roho wa mtu. Na chanzo cha sheria ya Roho wa uzima ni Yesu Kristo mwenyewe alipokubali kujitoa pale msalabani. Biblia inasema kwenye Injili ya Yohana sura ile ya 3 na ule mstari wa 16 ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kristo asifiwe. Kwa maana jinsi Mungu alitupenda mno. Kwa sheria ya Roho wa uzima inaanzia pale Yesu alipokufa. Ndio anasema kwenye kitabu cha Warumi, kwa kuwa sasa hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Kwa sababu sheria ile ya Roho wa Mungu au Roho wa uzima imeniweka huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Warumi sura ya 8. Bwana asifiwe. Kwa sheria ya Roho wa uzima inaanzia pale Yesu anapoanza na wewe kwa upya na kwa namna ya tofauti. Ninakwambia watu wana Yesu wa mdomoni, sio Yesu wa rohoni kabisa. Hata wewe unajua kwamba una Yesu wa kumtaja mdomoni, lakini rohoni Yesu hayupo. Yesu akianza na wewe rohoni, uwe na uhakika hukumu ya dhambi na mauti haitatajwa kwako. Roho ya mateso haitatembea na wewe. Kwa nini? Mimi nalikuja ili muwe na uzima, kisha muwe na utele. Lakini hebu jaribu kutafakari mateso ambayo watu wengi tunayapitia. Kwenye biashara mateso, kwenye ndoa mateso. Niliongea juzi nikasema watu wengi mko hapa, ndoa hazipo, nyingi zilishakufa. Ziko ndoa jina, ndoa halisi hazipo. Kwa nini? Sheria ya dhambi na mauti ya kwenu ya kuachana bado imekushikilia. Lakini ninatamani kuanzia leo ubadilishe mtazamo wako, uitamani sheria ya Roho wa uzima ianze na wewe ndani, ianze na wewe moyoni, ili iponye watoto, ili iponye ndoa, ili iponye familia, ili iponye biashara, ili iponye kazi yako. Kristo apewe sifa. Waefeso sura ile ya 5, twende tukaombe. Waefeso sura ile ya 5, nitasoma ule mstari wa 16 hadi mstari ule wa 18.
Ndiyo, naenda kusoma. Mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Tena msilewe kwa mvinyo, ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho, mkisemezana. Ni kuishia mstari wa 18. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ukianzia mstari wa 15 Biblia inasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mtumishi wa Mungu Paulo alikuwa anasema na kanisa la Efeso ya kwamba Mungu atusaidie sana kuangalia namna ambavyo tunavyoenenda. Nilitangulia kusema kwamba jambo hili ni la mtu kujitathmini mwenyewe. Unajua, usisimame na miguu ya mume wako, wala usisimame na miguu ya mke wako, usisimame na miguu ya baba yako, wala usisimame na miguu ya mama yako. Anasema angalieni jinsi mnavyoenenda. Bwana Yesu asifiwe. Swala la kujikagua kwa namna ambavyo ninaishi ni la kwangu binafsi, ni la kwako binafsi. Unatakiwa ujikague ndani. Nimefundisha sana kwa habari ya sheria ya dhambi na mauti na namna ambavyo inafanya kazi, lakini nimejaribu kufundisha kidogo kwa habari ya sheria ya Roho wa uzima, kwamba sheria ya Roho wa uzima imebeba uzima wa mwili, imebeba uzima wa roho. Kwa unaweza ukayakagua maisha yako mwenyewe binafsi, hivi Ninavyoishi kwenye uchumi wangu niko sawasawa. Hivi ninavyoishi kwenye ndoa yangu niko sawasawa. Hivi ninavyoishi kwa habari ya watoto wangu niko sawasawa. Hivi ninavyoishi kwa habari ya elimu ya kwetu, hivi imekaa vizuri, hivi iko sawasawa. Angalia mwenyewe, peleleza mwenyewe, kagua. Unajua, wakati ninafundishwa haya masomo nilifundisha na mwalimu Mwakasege, akasema unaweza ukachukua notebook ukaanza kukagua mambo tofauti tofauti yaliyopo kwenye ukoo wa kwenu. Anasema angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu anatusihi kujikagua na kuitafuta hekima ya kimungu itakayotusaidia kuishi kwa ushindi duniani, lakini hatimaye kwenda mbinguni. Usiishi kama mpumbavu, kama wale wanawali watano. Wanajua kabisa bwana harusi anakuja, wamekaa na taa hazina mafuta. Anasema angalieni jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima. Tena mkiukomboa wakati, kwa maana zama hizi tulizo nazo ni za uovu. Watu wengi hatujui kukomboa wakati. Umekaa mahali ulipokaa umeridhika. Tamani Mungu akupe neema ya kuona nyakati tulizo nazo. Yesu yuko malangoni, anarudi kulichukua kanisa. Na kanisa ni wale wote waliokubali wakati kutembea kwenye mapenzi ya Mungu. Usitekewe na mazingira uliyoko. Hamna watu ninawaoneaga huruma kama waimbaji walioko kwenye vikundi vya kwaya. Ukiinuka una kihelehele cha kuomba, lazima ubamizwe ukae chini. Kwa nini? Kwenye kwaya sisi hatuombagi. Angalieni jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na akili, wasio na hekima. Tamanini kuukomboa wakati, imbeni katika roho na kweli. Tamanini Mungu akae katikati ya kundi. Msiruhusu uovu ukatembea na ninyi. Ninyi mnatembea, na uzuri ni kwamba mimi najua mnafahamiana nyinyi, mnajuana namna ambavyo uovu umekaa katikati ya makundi. Biblia inasema angalieni jinsi mnavyoenenda, msitembee kama wa mataifa. Kama wa mataifa wanazini, na nyinyi mnaokuja kanisani na nyinyi mnazini. Tofauti yetu iko wapi? Sheria ya Roho wa uzima imebeba uzima wa mwili, imebeba uzima wa roho. Tamani mwili wako ufanyike kuwa hekalu la Kristo. Kwenye Wakorintho sura ile ya 16:6 Biblia inasema, au hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu takatifu la Mungu na Roho wa uzima anakaa ndani yenu? Komboa wakati. Mwambie jirani yako, komboa wakati. Sheria ya Roho wa uzima inatutaka tukomboe wakati. Hivyo basi ni vizuri ama ni muhimu kuishi kwenye sheria ya Roho wa uzima. Nataka ujitafakari mwenyewe. Nimefundisha sana kwa habari ya sheria ya dhambi na mauti. Nimefundisha kidogo kwa habari ya sheria ya Roho wa uzima. Nini kinatawala ndani yako? Si ni wewe mwenyewe tu, si ni mimi mwenyewe tu kujitafakari, halafu nijipimishe kimwili, nijipimishe kiroho, halafu niwe na majibu, halafu nimtake Mungu aingilie kati. Biblia inasema kwenye Zaburi kwamba mtakeni Bwana na nguvu. Tukimtaka Bwana jioni ya leo na nguvu zake, ataingilia kati kupindua sheria ya dhambi na mauti ambayo imeharibu ndoa yako, ambayo imeharibu watoto, ambayo imeharibu biashara, ambayo imeharibu kazi yako, imeharibu vitu vingi. Na leo natamani kila mtu aombe, kila mtu aombe. Utaomba mwenyewe, hatutakuombea, ili Yesu aingilie kati. Anasema mkiukomboa wakati, mwambie Mungu, nipe neema ya kuukomboa wakati, nisione kwamba duniani nimefika. Rafiki, duniani hatujafika, tuko kama wapitaji. Tungekuwa tumefika wengine hivi. Unajua saizi mimi nitakuwa nimekaa na mtoto wangu na mume wangu na furahi, lakini siku 8 niko Bunda. Kwa nini? Nyakati tulizo nazo tunamhitaji Mungu. Wapendwa, tamani Yesu aruhusu sheria ya Roho wa uzima ndiyo ikae ndani yako, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee. Yule mwanamke alikuwa afe kwa mawe kimwili, afe kiroho kwa sababu ya dhambi ya uzinzi. Sio kama unanielewa. Mawe yangemuua kimwili, dhambi ingemuua kiroho.
Amen. Yesu anasema mimi nalikuja ili muwe na uzima kimwili, lakini kisha muwe nao tele kiroho. Inawezekana mateso uliyoyakaa kwa sababu ya sheria ya dhambi na mauti uliyoirithi kwenu, Yesu akaingilia kati, akapasua hilo pazia la hekalu na nguvu ya Mungu ikaingia ndani yako, ukaanza maisha mapya, ukaanza kutembea kwenye sheria ya Roho wa uzima. Nilisema hata jana, nisikutie moyo, sio kitu chepesi. Sawa wapendwa, nisikutie moyo nikakwambia kuomba ni kazi nyepesi. Ingekuwa kazi nyepesi, kila mtu angekuwa anaomba. Si ni eti? Kila mtu angeomba. Ingekuwa ni kazi nyepesi, kila mtu angemjua Mungu kwa viwango. Kwa hiyo natamani akili yako ione kabisa kwamba sio kazi nyepesi. Yesu alisema kila atakaye kunifuata kuna kujikana. Akasema na ajikane mwenyewe. Kwa nini? Sheria ya dhambi na mauti tulio wengi tumezaliwa nayo. Amen. Tumekuwa nayo, tumeishi nayo, yumkini mpaka leo bado uko nayo. Halafu ghafla unataka sheria ya Roho wa uzima iingie ndani yako. Rafiki, sio kazi nyepesi kuiondoa sheria iliyotangulia na kuileta sheria nyingine, lakini unaweza, kwa sababu Paulo anasema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye. Kuanzia leo uwe na uhakika Yesu anaingilia kati, anakuvua kwenye sheria ya dhambi na mauti, anakuvisha sheria ya Roho wa uzima. Ghafla unaanza kutembea na nguvu ya Mungu, unaanza kutembea na ushindi, unashangaa mambo yanaanza kubadilika, unashangaa nguvu ya Mungu inaingia kwako. Ghafla unaweza sasa kuomba, unaweza kuamka usiku ukaomba, unaweza na kufunga, maana kuna watu mko hapa hata kufunga hamwezi. Ninakwambia neema ya Kristo ipo kila wakati kutuvusha, ila inataka akili ya jicho la tatu. Simama juu kwa miguu yako. Mikono yako juu namna hii. Weka mikono yako juu namna hii, mwabudu Mungu katika roho na kweli, mwambie nakutazama. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, damu ya Yesu leo ipite kwenye mawe, kwenye miti, kwenye mito, njia panda, kwenye makaburi. Pindua, pindua, pindua,